Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto?
Unajua watu wa KBB wananifurahisha sana. The same people ndio wanashinda wakisema tu sahizi saa ya siasa, watu wafanye kazi. Hao wenyewe ndio wanakuja wanaanza kusema, oh, msiseme RutoMustGo, ati oh, Ruto hawezi enda one term. Sisi tumesema ni sawa, hatukatai, lakini kitu inafaa mkumbuke, we are not our parents. Hii story ya kukaa hapa mnasema ati mtaiba kura, hiyo sijui mtaibia wapi. Agents watakuwa na masimu, results zitakuwa zinakuwa stream live, watu watakuwa live TikTok, watu watakuwa live Facebook, kura zikihesabiwa watu watakuwa na upload. Sijui kama mnajua, unless mzime internet. Na mimi sijui kama hiyo itakuwa possible. Cherargei, last year ulikuja hapa na mambo ya seven, sijui kuongeza term limit, ukasema oh, president anafaa aende 7 years nini nini. Sasa imefika mahali unasema ati hawezi enda one term. One term is unstoppable. Watu wa KBB, one term ni unstoppable. Hakuna kitu yenye mtafanya, hakuna at this moment and time. Vile Wakenya washaamua, Wakenya washaamua, Ruto anaenda nyumbani. Kazi ameshindwa kufanyia watu, SHA haifanyi kazi yenye alipromise watu hakuna. Yeye mwenyewe anaendelea ku create vita na kila mtu, mpaka sasa ameanza kubeef na watoto wa shule, watu wa form 3 anawapiga tear gas juu ya play. Huyu si mtu mwenye anataka kuwa president, ana abduct watu, anatishia magovernors. Huyu si mtu mwenye hata mkuje kwa TV mtishe mseme ati hakuna mtu. Haya, nikwambie Cherargei, hii ni message kwa kampi yenu. Mnaweza fanya anything mnataka, lakini 2027 Mtavotiwa na Wakalenjin na Wajaluo kidogo wenye wamechanganyikiwa, wenye watafuata baba. The rest of the country have decided that Ruto will be a one-term president. Full stop. Hakuna kuongezea. Kwa hiyo hiyo statement iko hivyo. Najua haijasink vizuri juu mko kwa power, mnakula kula pesa, mkidanganyana, mkisema ground ita shift. Watu walishaamua. You gave Ruto time. Hii ndio mwaka yake ya tatu, nothing. Kukopa pesa, nothing tangible. Nothing. Nasikia hapa mnasema sijui hii Talanta, hiyo Talanta sijui stadium. Hiyo ni Uhuru alikuwa ameanza kutengeneza. Nothing. Hii mambo ya housing, Uhuru ndiye alikuwa ameanza hizi mambo ya housing. Kitu alikuwa anajaribu kufanya ni hii SHA na haifanyi. Hakuna. There's nothing this person has done. And pesa amekuwa akikopa, sijui pali pesa zinaendanga. What we must make sure is that in 2027 we have a new government and a new president that is not William Samoei Ruto. Full stop.
My youth men, my Gen Z. Leo niko chuom bro. Chuom bro. Let me ask you guys bro. Leo umeona Mbadi amesema wamesikiwa loan ya 77 billion and 34 billion bro. But the question is, maana ya kuomba loan ni nini bro? It's for development bro. But these are the kind of roads we have in the capital city, Nairobi bro. Si hata Kishagi, si hata Ushago. Z. This is in Nairobi. Check the kind of roads we have bro.
Na mnasema mnaomba loan, bro. Hizi loan zenye mnaomba, watu wanaenda tu wanaweka private accounts, offshore accounts, bro. Na sisi ndio tuna ng'ang'ana hapa nje, jua inatugonga, tunalipa loan, bro. Na hizi pesa ikikam, wazee wanaweka, Raila anaweka yake, John Mbadi yake, Ruto yake, Buda. Na sisi tunanyamaza tu, tunasema ah, mimi bado ni kijana, mimi bado ni Gen Z. Eh? Sijafika mahali penye nita make decision. Let me tell you guys, the next 10 years, ka uko 20 years, utakuwa 30 years, bro. You will be an old negro like me. 30 years, utakuwa 40 years, bro. An old negro, uko na watoi wanakusumbua, shule is very expensive, hospital is very expensive because of these loans, bro. Utakuwa uko 40, utakuwa 50 years, bro. Old negro, uko na watoto hadi wajukuu wanakusumbua, shule ni expensive, hospitali ni expensive, taxes ni expensive, everything will be expensive, bro. Right now tuko na solution. Solution ni chukua ID, be a registered voter and wait for the vilimbi, bro. Wait for the whistle. Twende tupange line, tuchague the right people. Lakini wewe uko hapo unasema mimi ni kijana, mimi ni Gen Z, mi bado ni mdogo, I can't make a decision, I can't sacrifice my day niende kupiga kura juu hizo votes already zishaibiwa. Nasikia wengine wanatumia hiyo narrative, yeah? Hizo votes already shaibiwa, so you don't want even to go and ushika ID, ukuwe voter register, ungoje filimbi, bro. Wewe unasema huwezi acha kibanda yako ya kuuza mboga uende upige kura ama uende utafuta ID yako, Right? Students wanasema hiyo siku ya kupiga kura hawezi waste. Students, comrades, bro, you can't waste. In the next 10 years, bro, ka uko 20 years, utakuwa 30 years, bro, old negro, uko na watoto wanakusumbua, shule ni expensive, bro. We have the solution right now. These are the kind roads, bro. Pesa ya loan, bro, it's meant for development only. Lakini hii barabara ni capital city Nairobi, Embakasi East. Babu Owino is the MP, na Kadosi ndiye MCA. Governor ni Sakaja, bro. Hii ni April 16th, 2025. Hii barabara utaangalia hivyo ukasema hii ni 1995 Z. So mnaomba loans, but the kind of development we have not seen any development, bro. As per the constitution, loan is meant for development only, Buddha. And as per the constitution, sisi to say exceed 10 trillion, hatufai kuborrow. So these guys are in the office, they are going against the constitution. They just pick the clauses zenye zina favor the government. Buddha, sahii tuko na solution. Sahii wewe ni kijana uko 20 years, uko 25, uko 30 years, eh? Ma age mates wenye uko 35, uko 40, au wengine tutawaacha kwenda hapo. Buddha, just sacrifice that day, go and look for your ID, be a voter register. Registration itaanza tu tukichagua IEBC. Enda panga line, ukuwe voter register. Kutoka hapo ongoja filimbi, bro. This guy tutasamtoa kwa street, lakini tutapatiwa chance ya kwenda kwa ballot. Ama tukifika 2027 bado tutapata chance ya kwenda the ballot, bro. So the ballot iko both sides, whether tunamtoa kwa street, whether tunangoja 2027. But you don't want to make decision, you don't want to sacrifice that one day uende vote. You don't want to sacrifice that one day. You go and correct your details, you go and collect your ID, you go and process your ID, you see? But when you become Negro, bro, old Negro, watoto wanakusumbua, shule ni very expensive, taxes ni very expensive, mpaka mnataksiwa mahindi eka moja. Itafika mahali tunataksiwa hata kujenga nyumba ya matope, bro. Eh? So the decision is now, bro. If we call for the street, wase watoke kwa street, bro. Tumechoka.
Kama itafika 2027, huu mzee vile anaendelea kutumia threats, bro, asubuhi ajua anaenda nyumbani. We get in the right people who make the right decision, the people who obey the constitution, bro. That's all. We have the supreme. The supreme is the constitution. Vijana, hii nimeongea kutoka kwa chumu yangu. Chumu. We must wake up, bro. Before it's too late. This is a 6-minute conversation, bro. We must wake up, bro. My youth men, my Gen Z, bro, wacha niwaambie hivi. Bro, 12 million strong votes, bro. Hakuna msee atazaiba. Nobody. Nobody can steal that votes, bro. 12 million strong votes, bro. Tribeless votes from every corner of the world, of every corner of the world, bro. 12 million, bro. Nani ataiba, bro? Sai, make sure uko na ID. First step. Second step, make sure wewe ni registered voter, bro. Hawa sisi tutawatoa kwa ballot, bro. Whether they like it or not, bro. Your governor tutamtolea kwa ballot. Your member of parliament atatoka kwa ballot, bro. Your MCA, unworthy MCA, the unworthy senator, bro. Tutawatoa kwa ballot, bro. Make sure uko na ID and you are registered voter, bro. Registered voter, bro. I must spell it correctly, bro. Very, very important.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them now.